Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira, wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Wapenzi watazamaji, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu. Leo biaunillahi tutazungumzia ndoto ambazo ukiota ujue unafundishwa uchawi. Ndoto ambazo ukiota ujue unafundishwa uchawi. Na kufikia kuota hivyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka uzinduke ili ujishughulikie kwa dua na dawa, ili ujishughulikie kwa dua na dawa, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna duaa yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Mtume anasema hakika ya dua, inna duaa, hakika ya dua, yanfa'u mimma nazala, huwa inaondosha matatizo, wa mimma lam yanzil, na huwa inazuia matatizo. Hadithi hii imepokewa na Tirmidhi na Hakim, imesimuliwa na Ibn Umara radhiyallahu anhu. Kwa hivyo tukianza na ndoto ya kwanza ni kuota unachukuliwa ndani. Kuota unachukuliwa ndani, unatolewa nje na kuzungushwa maeneo tofauti, pengine unayafahamu au huyafahamu. Hii ni dalili mbaya ya kuwa unafundishwa uchawi. Hii ndoto inaashiria unafundishwa uchawi. Kuota unachukuliwa ndani, unatolewa nje na kuzungushwa maeneo tofauti. Lakini ndoto ya pili ni kuota mpo ndani. Kuota mpo ndani ya ungo mathalan, alafu mnapaa juu, mnapaa juu kabisa na wenzako. Kadhalika hiyo ni dalili ya kufundishwa uchawi. Hiyo ni ndoto mbaya kabisa, kwa sababu inaashiria ama inajulisha ya kwamba unafundishwa sihir, unafundishwa uchawi. Ndoto ya tatu wanasema wanawachuoni, kuota unacheza au unapiga ngoma za mashetani mara kwa mara. Ukiwa na desturi ya kuota unacheza ngoma za mashetani au unapiga ngoma za mashetani aktharu min marra, zaidi ya mara moja, ushaota hivyo mara tatu, mara tano, mara saba, mara tisa, basi ujue ndugu yangu unafundishwa uchawi. Unafundishwa uchawi, unatakiwa ujishughulikie kwa dua na dawa. Ndoto ya nne wanasema kuota mtu anaumwa, kuota mtu anaumwa au amekufa au unaelezwa jambo ndotoni na yote ikawa ni kweli, yani yote yale yakatokea kweli. Kwa mfano usiku umelala ukaota mtu anaumwa au amekufa, asubuhi unaamka unapewa taarifa za huyo mtu amekufa kweli, au unapewa taarifa za huyo mtu yuaumwa kweli. Basi wanasema wanawazuoni, hiyo ni dalili ya kwamba unafundishwa uchawi, jishughulikie. Lakini wanasema ndoto ya tano, kuota unasoma vitabu vya kichawi mara kwa mara. Kuota unasoma vitabu vya kichawi mara kwa mara. Kwa mfano kuna kitabu kinaitwa Alkawakibu Lamaa. Alkawakibu Lamaa ni kitabu kinafundisha uchawi, hakifai kabisa kusoma. Kuna kitabu kinaitwa Aljawahiru Lamaa, acha hiyo Alkawakib, alafu kuna Aljawahiru Lamaa, ni kitabu ambacho kinafundisha uchawi, hakifai kusoma. Au Sihirul Kuhan, au Ma'shar al-Falaki al-Kubra, au Shamsul Ma'arif al-Kubra. Hivi vitabu vinafundisha uchawi. Ukiota unasoma vitabu kama hivi, basi hiyo ni dalili ya kwamba unafundishwa uchawi. Lakini wanasema wana wachuoni, ndoto ya sita kutoota. Dalili ya sita kutoota. Sasa kutoota ni dalili ya kufundishwa uchawi, kwa sababu wachawi, ndugu yangu mtazamaji, wakitaka kukufundisha uchawi, kwanza huanza na kuzuia ndoto, baada ya hapo ndio wakufundishe. Yani wachawi kwa sababu wanajua wakiacha zile ndoto utajua wewe nini kinaendelea, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakujulisha kupitia ndoto. Kwa hiyo kwanza wanazuia ndoto. Kwa hivyo kutoota Ukajikuta unakaa miezi 3, miezi 6, 7, mwaka haujaota, ama hata mwezi umekaa haujaota, wiki imepita haujaota. Hiyo ni dalili ya kwamba unafundishwa uchawi. Ndoto ya saba ama dalili ya saba ni kusahau ndoto. Ukijiona kila ndoto unayoota ndugu yangu, ukiamka umeisahau, basi jishughulikie, tafuta tiba, tafuta wataalamu wakufanzie dua, wakupatie na dawa, kwa sababu hiyo ni dalili ya kwamba unafundishwa uchawi. Na ya nane, dalili ya nane ni kuota uko maporini, uko msituni, na watu usiowajua mara kwa mara. Kuota uko msituni na watu usiowajua mara kwa mara, yani watu hauwajui lakini unaota uko nao msituni, hiyo ni dalili ya kufundishwa uchawi. Ndoto ya sita, ya tisa ama dalili ya tisa, wana wazuoni wanasema kuota umevaa nguo nyeusi au nyekundu mara kwa mara. Ukiwa na dasturi ya kuota umevaa nguo nyeusi ama nyekundu mara kwa mara ni dalili ya kufundishwa uchawi, kwa sababu wachawi wanapenda sana kutumia nguo nyeusi ama nyekundu, nyeusi ama nyekundu. Kwa hivyo kuota umevaa nguo nyeusi au nyekundu mara kwa mara ni dalili ya kufundishwa uchawi. Na ndoto ya 10 wanasema kuota mtu anakwambia unafundishwa uchawi. Yani ukimwota mtu anakwambia unafundishwa uchawi, basi ujue unafundishwa kweli, ujue unafundishwa kweli. Sasa leo alhamdulillah nimezitaja baadhi tu, ila ishara na ndoto za watu wanaofundishwa uchawi ni nyingi sana. Labda tuhamie katika hatua za kujikinga sasa. Hatua ya kwanza ni kujisomea Ayatu Kursi, Ayatul Kursi. Jitahi sana kusoma Ayatul Kursi, kwa sababu Ayatul Kursi hiya khairu hafidhun lilinsani fi yaumihi, kwa sababu Ayatul Kursi huwa inamhifadhi mtu siku yake yote. Wanasema fa idha ltazama almuslimu qiraatuha qabla an-naumi, Muislamu akiwa na dasturi ya kuisoma Ayatul Kursi kabla ya kulala, tahfadhuhu hatta yusbiha, basi Mwenyezi Mungu atamhifadhi mpaka ataamka, hataota mandoto ya ajabu na usingizi wake utakuwa ni mzuri. Wa idha ltazama qiraatuha hina yusbihu, na mtu akiwa na dasturi ya kuisoma Ayatul Kursi asubuhi unapoamka, tahfadhuhu hatta yumsi, itakuhifadhi mpaka jioni, hautapata madhara ya mashaitani. Wadalilu dhalika ma rawahu Abu Hurairata radhiyallahu anhu, na dalili haya ninayosema ni hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu qala idha awaita ila firashika faqra ayatal kursi lan yazala ma'aka min Allahi hafidhu wala yaqrabuka shaitanu hatta tusbiha. Mtume anasema idha awaita ila firashika faqra ayatal kursi, utakapopanda kitandani kwa nia ya kutaka kulala soma Ayatul Kursi, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakuhifadhi hata kukaribia sheitani hata tusbiha, mpaka utaamka asubuhi. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kujisomea Ayatu al-Kursi. Hatua ya pili, ulale na udhu kila siku. Jitahidi kulala na udhu, tia udhu, lala, usilale bila ya udhu. Udhu ni silaha ya mu'min, udhu ni kinga ya uchawi, hasadi, vijicho, mashetani na mabalaa yote. Lakini hatua ya tatu, upate dawa za kupaka na kuoga. Kama una dalili hizi nilizozitaja za kufundishwa uchawi, unatakiwa upate dawa za kupaka na kuoga, kwa sababu nguvu zote za kichawi, nguvu zote za giza zinatibiwa kwa dua na dawa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Zinatibiwa kwa dua na dawa za kupaka na kunywa na kuoga. Nguvu za kichawi, hasad, vijicho, mashaitani, hapo utakuwa umewamaliza biidhnillahi alkarim. Na alhamdulillah, Imam Shabani Ramadhani Mponda nimewaandalia dawa. Kuna swiha, kuna upanga wa majini, Kuna Shifau, kuna dawa inaitwa Shifau. Mashallah, dawa zipo. Wewe kwa mahitaji ya dua na dawa nipigie, nambari zangu ni 0652 28 63 23. Hiyo ni nambari yangu ya Tigo 0652 28 63 23. Namba yangu ya Voda ni 0757 510 973. Kwa mahitaji ya dua na dawa nipigie namba hizo, insha Allahu taala tuweze kusaidiana. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.